Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, na huko Kilifi ni kwamba hatua ya baraza la mawaziri kutupilia mbali halmashauri inayoshughulikia kawi ya nyuklia na badala yake kuhamisha wajibu wake katika wizara ya kawi inaendelea kuibua hisia mseto. Kwa upande mmoja, wenyeji wa kijiji cha Uyombo kulikonuiwa kujengwa mtambo huo wa nyuklia walikaribisha hatua hiyo na hata wanapanga sherehe ili. Katika upande wa pili, waziri wa kawi Opiyo Wandayi anashikilia kwamba mabadiliko yoyote yatabidi idhinishwe na bunge. Tobias Chanji na tathmini zaidi.
Maandamano na migomo ya wenyeji wa kijiji cha Uyombo, wadi ya Matsangoni, kaunti ya Kilifi yamekuwepo mara kwa mara na kila uchao, wakati mmoja akibadilika na kuwa makabiliano kati ya polisi na wananchi. Sababu kuu ikiwa mpango wa serikali wa kujenga mtambo wa nyuklia katika eneo ambalo wenyeji wanasema ni tegemeo kuu haswa kwa uvuvi na utalii.
Walikuwa wanasema wanatengeneza mnara ambao utakuwa unachukua data. Sasa wakasema wanasaidia shule, lakini ukweli nyumbani walikuwa wamesema wanatengeneza mnara wachukue data jinsi ya kuweza kuweka ule mtambo ambao wanataka kuweka wa nuclear.
Sasa huo mradi ambao unakuja huku, mimi tayari siutaki, umekuja kwa lazima, watoto wetu wamepigwa pale shule, mimi pia nimewahi kupigwa.
Na hatua ya baraza la mawaziri kuvunjilia mbali halmashauri ya kawi ya nyuklia nchini NUPEA na kuhamisha shughuli zake hadi wizara ya kawi imezidi kupokelewa kwa furaha na wenyeji wa Uyombo ambao kwa sasa wanapanga kusherehekea.
There is a lot of excitement. We are going very soon to have a big party to celebrate the fact that NUPEA is out of our territory. We are happy because our terrestrial life is safe now, at least for some time. Our marine life is safe for.
Phyllis Omido ambaye ni mkurugenzi katika shirika la kimazingira la Center for Justice, Governance and Environmental Action anasema NUPEA haina tajriba yoyote ya kusimamia masuala ya nyuklia nchini. Amekuwa mstari wa mbele kuongoza pingamizi za mradi huo wa nyuklia Uyombo.
They were not, they were supposed to research, you know. They were supposed to build the country's capacity to understand nuclear. But that is not what was going on. We saw incitement of police to brutality in Uyombo.
Waziri katika wizara ya kawi Opiyo Wandayi anasema uwepo wa NUPEA ni kufuatia sheria ya bunge ya mwaka 2019 na mabadiliko yote yanafaa kupitia na kuidhinishwa na bunge. Kupitia kauli yake kwa KTN, Waziri Wandayi anasema kuwa kawi ya nyuklia imepewa kipaumbele katika taifa la Kenya katika kuimarisha uchumi. Hata hivyo, anaongeza kuwa kumebuniwa mikakati ya kuhakikisha umma unahusishwa katika mradi wowote wa nyuklia. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Kwingineko ni kwamba mradi wa umeme mashinani unaoendeshwa na shirika la REREC.